Leo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tutajifunza kidogo kuhusiana na masala ya ulimwengu wetu na hapa tunapoishi na huko tunakoelekea. Ndugu yangu, kwanza kabisa ninataka utambue ya kuwa hakika tupo katika ulimwengu wa mitihani sana. Tupo katika ulimwengu wa changamoto nyingi sana. Jitahidi sana usije ukatoka katika mstari, na ujitahidi sana asikuyumbishe mtu. Tupo katika ulimwengu ambao kwanza hikma, busara, ilmu ni vitu ambavyo hivi vimekuwa ni vya uchache sana, lakini ujahili, upumbavu na mambo ambayo ya kishenzi, fanaudhu billahi min dhalika, ni mambo ambayo yamekithiri sana na yapo mengi sana. Naam, tunakubaliana kwamba mwanadamu ni mkosefu. Khairukum, mbora katika nyinyi, Allah anasema mbora wenu ni yule ambaye al-khata'u at-tawwabuna, ambaye amekosea, baada ya kukosea akahisi kwamba naam, akajua na akajua kosa lake, kisha akajirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa kusamehe. Naam, ndugu yangu, kwanza katika ulimwengu tuliokuwa nao ni ulimwengu ambao kuna mambo mengi na matatizo mengi sana ambayo yanayotukumba na kutupata. Naam, tunakubaliana kwamba katika maisha haya sasa hivi hakika na sio haya tu, hata yaliyopita pia kadhalika, kuna shida na hasadi, lakini kuna sihiri na kuna matatizo mengi sana. Sasa nataka niingie kidogo katika upande wa masala ya dua. Dua hizi dua ni dua watu wanamuomba Allah tabaraka wa taala, Allah atufanyie wepesi kuhusiana na matatizo na changamoto mbalimbali zinazotukabili katika maisha, ikiwepo maradhi, ikiwepo changamoto mbalimbali, labda maisha kutokuwa sawa, na mambo mengi sana. Anayepaswa kuombwa ni Allah tabaraka wa taala peke yake. Naam, Allah subhanahu wa taala ndio anayepaswa kuombwa. Lakini pia unatakiwa utambue kwamba wewe mwisho wako mwanadamu, mipaka yako ni ipi kwa Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu kuna mahala ambapo hataki wewe ufike. Allah subhanahu wa ta'ala ana sehemu amekuwekea, hataki upinduke katika sehemu hiyo, na mipaka ipo, mipaka ambayo ameiweka. Ndugu yangu, Allah ameumba na ameumba shari na kheri, lakini uumbaji wa Allah kuumba shari hana maana ya kwamba basi watu wajitumbukize katika shari. Allah kuumba mambo ambayo ni mabaya hana maana na hakusudii na hataki kwamba hana maana kwamba tuingie katika shari, isipokuwa ameviumba hivi hali ya kuwa ni mtihani. Lakini kila ziki na kila shida ina matokeo yake. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba kila mbadali wa kila jambo, kheri, shari, kadhalika matatizo, faraja, yani katika mazingira ya namna kama hiyo. Kwa hivyo haya maradhi ambayo Allah ameyaweka na haya matatizo ambayo Allah aliyaweka ni mitihani, lakini kuna matatizo ambayo mwanadamu anakuwa na uwezo wa kuweza kutengeneza tatizo kwa mwanadamu mwenzake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kuumba hivyo pia kadhalika akaweka alternative. Unapogundua kwamba kuna tatizo ambalo umefanyiwa wewe kama mwanadamu, Allah akaweka njia ya kuweza kujinasua kutokana na tatizo hilo. Na Allah hakuteremsha maradhi, hakuteremsha shida, isipokuwa na anateremsha na alternative yake. Mfano, unapofanya dhambi, alternative yake ni nini? Ni kutubia kwa Allah Rabbu samawati wa Rabbul ardhi wa Rabbul arshil karim. Umeteleza, umefanya dhambi, umekosea, ukaandikiwa kosa, basi Allah ndiye ambaye anayekuwa anakusamehe. Pia kadhalika unaweza ukawa umejaribiwa kimaradhi, maradhi haya yakasababisha mwana wa Adam, mwanadamu, basi kadhalika Allah akaweka utaratibu ili ujinasue na hii hasadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha na akatuelekeza namna ambavyo wewe unatakiwa ujilinde na hasadi. Imekudhuru sasa na ushadhurika, uchawi, mtu amekuroga, naam, kadhalika ipo namna ambayo utaifanya kwa ajili ya kuondosha na kubatilisha sihiri. Nataka niulize swali, lakini pia utajijibu wewe mwenyewe. Katika ulimwengu tuliokuwa nao, Allah subhanahu wa ta'ala sisi ametukirimu kitabu kitukufu, Qur'ani tukufu. Kuna mtu anaweza akawa amerogwa. Mimi kama mimi nayezungumza, huwa mtu anaweza akakupigia akakuita au akakupigia akamwambia, shekhe, Akaja ofisini au akaja, shekhe, mimi bwana ninaumwa, nina maradhi au ninasumbuliwa, mwanangu fulani kadhaa, mimi mwenyewe kwa hakadha, nimesibiwa sana na matatizo ya maradhi, maradhi yamenisumbua mimi muda mrefu sana. Ukimwangalia ni mtu wa Qur'ani, mtu amesoma Qur'ani, mtu ambaye amehifadhi Qur'ani, hana mushkeli, mtu ana sunna, amebeba sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini unamuuliza swali, unamwambia haya, nieleze umefanya jambo gani na umepita mapito gani na umefanyia nini? Wewe si umesoma Qur'ani, labda ukamwomba Allah kupitia Qur'ani. Anakuambia shekhe, wallahi nimepita mapito yote, nimesoma rukia zote unazozijua mimi nimezisoma, lakini mwisho wa siku ni kwamba nimefikia katika mazingira bado sijakaa katika ule mkao. Sasa je, tunakosea wapi? Tunakosea wapi? Hapo ujiulize swali. Ndugu yangu, kuna baadhi ya mambo ambayo hayamtoi mtu katika Uislamu, hayamtoi mtu katika dini na hayamtoi mtu katika imani. Kwa mfano, kurakizi katika kutafiti, kurakizi katika kuangalia mambo ambayo walijifunza na yalienea na walikuwa wakiyafanya wale ambao walipita kabla yetu. Mfano, tunasoma sana historia za kina manabii waliopita. Mathalani, Nabii Allahi Suleiman bin Daudi alayhi masalam. Huyu ni nabii wa Allah, katika manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, Nabii Suleiman bin Daudi. Hakuna sehemu katika Qur'ani iliyo nasibishia au iliyomuita Nabii Suleiman ni moja katika watu ambao hawapo katika orodha ya watu wanaokubalika au ni kafiri au fanaudhu billahi min dhalika, katika kutafsiri, lakini katika kufikiria vitu vya namna kama hiyo. Allah ametuletea visa na ametuletea history aya katika Qur'ani akituelezea kuhusiana na habari za waliopita kabla yetu, ili tujifunze na tupate elimu katika historia hizo. Nabii Suleimani aliishi vipi? Alikuwa akiishi katika mazingira ambayo yeye alikuwa ni mfalme, alikuwa na mali sana, alikuwa akitawala, alikuwa na uwezo wa kuamrisha upepo. Sasa ukiisoma hii historia vizuri kabisa, na ndio maana nikasema uchache wa ilmu umedhihiri katika ulimwengu, na mtu akijinasibisha na ule uchache wake wa elimu na kutotaka kujifunza na kutotaka kusoma, hakika hayo ni maangamivu makubwa sana. Na ukajua, ni bora ukasoma kichache na kidogo sana, lakini ukakijua, ukawa kweli wa kukijua, kuliko ukawa umesoma sana alafu ukawa hujui. Wewe unakuweka katika daraja la watu gani? Wapuuzi, wapumbavu. Huu unakuwa ni mtihani mkubwa sana, na lazima utambue haya. Nabii Suleimani alikuwa akitumia viumbe, alikuwa akiutuma upepo. Nabii Suleimani alikuwa akizungumza na wanyama. Nabii Suleimani alikuwa ni utukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa huyu Nabii Suleiman. Allah akamkirimu huyu Nabii Suleiman. Naam. Je, kila kitu huwa kinakuja kwa dalili? Na kama kila kitu kingekuwa hakiji kwa dalili, maana yake ni kwamba hizi Qur'ani yenyewe ni dalili tosha. Ni dalili ya kutuonyesha kwamba tujifunze, lakini tujue walivyokuwa wakiishi na historia za wale wenzetu. Kuna mambo ambayo ni hususiyatun nabii, mambo ambayo ni haswa haswa tu wamehusishwa manabii. Sisi hatukusudii, hatutakiwi kuyapindukia na kuyaelekea. Kwa mfano, manabii walioa wanawake zaidi ya wanne, walioa wanawake wengine wengi zaidi kuanzia 10 kuendelea. Tukimwangalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa wanawake zaidi ya 10, lakini tuliwekewa wazi katika yale mambo ambayo ni hususiyatun nabii. Kwa mfano, anayepewa wahai ni mtume peke yake. Huwezi ukaja wewe leo ukatuambia mimi ninapewa wahai, mimi ninaoteshwa, ninaambiwa bwana wewe ndio mtume, wewe ndio kadha wa kadha. Katika mazingira ya namna kama hiyo tutakuona wewe una upungufu wa akili. Lakini tukawekewa wazi, haya ni mambo ambayo hususiyatun nabii, ni mambo ambayo haya hasa hasa tu kwa ajili ya mtume.
na manabii. Kwa hivyo ndugu yangu, ni kwamba kujifunza elimu hakuna ubaya hata kidogo. Kwa mfano, unaweza ukaelezea masala ya uchawi, kwamba wachawi huwa wanafanya 1 2 3. Wachawi wanachukua kitu fulani, akishachukua mtu mchawi kitu fulani akakipeleka mahala fulani, kisha akishakipeleka mahala fulani akaunganisha na kuna maneno ya kichawi akawa anayatamka. Hivi tutakuita wewe ni mchawi? Ni elimu unakuwa unajifunza, lakini unajua kwamba kumbe ulimwengu unakuwa katika mazingira ya namna kama hii. Na ukiangalia ambao wanaumizwa sana katika ulimwengu huu, wanaoumizwa ni wale ambao hawana kujua. Sasa sisi huwa tunaleta elimu na insha Allah tutakutiririshia elimu kutambua vitu mbalimbali kuhusiana na ulimwengu na yale ambayo yanayoishi katika ulimwengu ni nini katika ulimwengu. Wahawa wakitaka kufanya hivi huwa wanafanyaje? Lakini tunaomba kwamba wakati tunapoeleza na kukuletea elimu hizo ujifunze na ujue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi wa kila jambo. Makusudio ya kukufundisha au kuleta elimu hiyo au kuleta elimu hizi za kujua hawa viumbe wa duniani, wana wa Adam na nafsi zao wanadamu ziko za namna gani, na yale ambayo wanaokabiliana nayo wanadamu katika upande na ulimwengu wa masala ya tiba. Kuna mahala hutakiwi kwenda wewe. Ukienda kwanza utakuwa umemudhi na umemshirikisha Allah tabaraka wa taala, ukamwendea mpiga ramli, ukamwendea mganga, mshirikina, kuhani, hakika umekufuru yale ambayo ameyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala na yale yaliyoteremka juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni vitu haramu kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema innamal khamru wal maisiru wal azlamu wal ansabu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu, hakika hivi vyote ni uchafu na ni najisi, hayatakiwi kabisa mtu kuwa nayo, ni rijis, uchafu katika vitendo vya kishaitani. Jiepusheni kabisa na vitendo vya namna hiyo. Kwa hivyo ndugu yangu, kwanza kabisa tutambue ya kuwa katika ulimwengu kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Tujihusishe sana na masala ya dua, tujihusishe na dua. Dua ni kitu muhimu sana. Cha ajabu, wapo watu ambao wanapinga masala ya dua, alafu mtu huyu tumuone kwamba yupo katika mazingira na tumweke katika daraja la lipi. Tupo katika elimu, lakini na kuangalia tufanyeje, na pia tunataka tufahamu kwamba je, mwisho wa hii tunaenda wapi? Tunazidi kuumizwa na tunazidi kuumia na tunaenda sehemu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala hataki kwenda. Tusipoomba dua sisi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukidai kwamba haifai, ni bid'a, ni vitu ambavyo havijathibiti, nitakuletea hadithi ambazo zilizokuwa wazi, hadithi zilizokuwa sahihi kabisa na musnadi zake, lakini na marawi na usahihi katika Sahihi Bukhari na Muslim. Kisha uone, je, tusipoenda kufanya dua na tusipofanya dua sisi twende wapi tukashtakie matatizo yetu? Allah tuafikishe katika darasa ijayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.